Genesis chapter 1 verse 22. Ndio mara ya kwanza tunaona Mungu akitaja neno ongezeko, na sisi tunataka kuongezeka na kupanuka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nisome hayo maandiko. Genesis chapter 1 verse 22. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mukaongezeke, mukayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. So leo siku ya Ijumaa, siku ya tano, Mungu anasema zaeni muongezeke, mukajaze nchi na bahari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka tuongezeke kuanzia mwanzo, kuanzia uumbaji.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa ongezeko. God blessed Adam and Eve and he said, be fruitful, multiply, fill the earth. And that was the fifth day. Na namba tano ni namba ya neema.
Amen.
So in increasing there is grace. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya neema kutakuwa na ongezeko.
Amen.
Genesis chapter 1 verse 28. Mungu akawabarikia, ametangazia ndege waongezeke na samaki waongezeke. Alafu sasa hapa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. So already kuna vitu ambavyo wameamrisha viongezeke. Sasa wao wamewaambia pia waongezeke na wawe na dominion, watawale. Bwana asifiwe.
Amen.
Watawale. Kwa hivyo Mungu ndiye hata mwanzo kabisa anataka tukaweze kuongezeka. So it is godly to increase. It is godly to be enlarged. Bwana asifiwe. Mungu wetu si Mungu wa udogo. Mwambie mtu wachana na mawazo ya udogo. Ongezeka, panuka. So Mungu alimbariki mwanadamu na akasema waongezeke. Akasema waongezeke. So increasing and expanding is godly. If you are not increasing and not expanding, that is ungodly. Bwana asifiwe. Kama unakaa unaona haupanuki, kama unaona unakaa hauongezeki, kuna shida. Kwa maana Mungu ndiye alianza kabisa na kusema ongezekeni. Ukiangalia baada ya mafuriko, Mungu ameharibu kila kitu. Nuhu ametoka kwa Nuhu sasa mwanaume wa neema. Ukisoma Genesis chapter 8 verse 17, utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi wakaongezeke katika nchi. Mungu wetu ni Mungu wa ongezeko. Mungu wetu ni Mungu wa ongezeko. Mungu wetu si Mungu wa uchache.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So tamani kuongezeka, tamani kupanuka. So God wants us to increase, na katika kila kitu ambacho iko katika ongezeko ni kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yangu.
Amen.
Genesis 35:11 tunaona Yakobo, tunaona Jacob. Genesis 35:11. I just want to read a few verses, then mention a few principles. Genesis chapter 5. Usisahau hii statement. Increase and enlargement results to uplifting. Kuongezeka na kupanuka husababisha kuinuka. Kuongezeka na kupanuka husababisha kuinuka ama kuinuliwa.
Na utaiona tu as we continue. Genesis chapter 35 verse 11. Genesis 35 verse 11. Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako na wafalme watatoka viunoni mwako. Unaona hapa Yakobo vile anaongeleshwa, pamoja na kuwa na vitu atakuwa na watu, na kutoka kwake patatoka na watawala. Kuongezeka na pamoja na kupanuka kunasababisha kuinuliwa. Kutoka kwake kutatoka watawala, kutoka kwake kutatoka kwa watawala na mataifa. Genesis chapter 47 verse 27. Biblia inasema hivi: Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Angalia Yusufu alipoenda kule, kapata kibali, kaita baba yake, ndugu zake, baba yake, wakakaa huko, na kwa sababu ya kibali wakapewa wakae Gosheni, mahali palipokuwa pazuri, kwa sababu wao ni watu walikuwa wa kufuga. Huko huko wakazaana, wakaongezeka, wakatajirikia nchi ya kigeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu, kwa sababu ni Mungu wa ongezeko, akasababisha Waisraeli waongezeke hata kule Misri. Exodus 23:30. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Mungu kila wakati, hata kama ni katika hali ipi, analenga uongezeke na upanuke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakumbuka Yesu akiongea kuhusu tajiri mmoja aliyeandaa karamu, watu wakagundua wamekuja wachache. Hai, Bwana asifiwe. Akagundua watu wamekuja kwa pati wachache na ameandaa karamu. Akatuma wafanyikazi, endeni mukarokote watu, kwa sababu Bwana mwenye pati anataka watu kwa wingi. So Mungu kivyovyote si Mungu wa uchache. Bwana asifiwe. Mwambie mtu, Mungu wetu si Mungu wa uchache. Now, nataka uandike hizi kanuni. Kanuni za kuongezeka na kupanuka. Principles of increase and enlargement. Principles of increase and enlargement. The first principle is desire for more. Tasema kwa Kizungu kisha nitasema kwa Kiswahili, usiwe na wasiwasi. Desire for more. Tamani zaidi ya vile ulivyo navyo. There is nothing wrong with that. There is nothing wrong with that. Mradi tu hautamani vitu vya wenyewe, watamani vya kwako. Na si ati waonea watu wivu, hapana. Usitosheke. Mwambie mtu usitosheke. Desire for more. Psalms 34 verse 7 anasemaje? Bwana atatimiza matamanio ya mioyo yenu. So, desire for more. Hiyo ni kanuni itakayoweza kuchochea kupanuka na kuongezeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanuni ya pili, principle number 2 is leading of the Lord. Ukiongozwa na Bwana anaweza kukuelekeza ukapanuka. Mimi Mtwapa sikuwa naijua, lakini nilielekezwa kabisa niende Mtwapa. And that is where I planted the church. Unaona Yakobo Aliongezeka namna gani wakati alikuwa kwa Laban? Alionyeshwa mbinu ina vision na ndoto. So huo ulikuwa ni mwongozo wa Mungu na ulisababisha Yakobo aongezeke.
Amen.
Enda ukasome. Nafikiri tulitaja hapo chapter ngapi? 30, Genesis 30. Hapo. Unaona Paulo akiona mtu akimuita kutoka Macedonia ili aende akawasaidie, huko ni kupanuka, kwa maana sasa anaenda kuhubiri mahali pengine. That is enlargement. Tutaenda kuangalia hiyo. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu ambayo inaweza kuchangia wewe kupanuka na kuongezeka is earnest prayer. Earnest prayer. Maombi ya bidii. Maombi ya bidii. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika Yakobo 5 mstari wa 17 na wa 18 ya kwamba maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Unaweza kuomba na ukaitisha vitu ukaongezeka na ukapanuka.
Amen.
Hapo hapo kwa maombi ya bidii utaona First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. Huyu mwanaume anaitwa Jabez aliomba Mungu apanue mipaka yake. So hiyo ni kanuni ambayo unaweza kuitumia na ukaongezeka. Kanuni ya nini? Ya maombi kwa bidii. Kanuni nyingine ni maono. Ni maono. Na mara nyingi, tuseme mara zote, maono ya Mungu anahakikisha kuna utoshelezaji, hiyo ni ongezeko. Atahakikisha kuna ulinzi, atahakikisha kuna mwongozo, kama ni maono ya Mungu. So kama ni maono ya Mungu, hakikisha hayo maono unayaandika. Hayo maono, kwa sababu sasa, what is a vision? What is a vision? A vision is a roadmap into the future. Pastor was telling me ya kwamba kitambo aje hapa alikuwa ameonyeshwa vile hapa pako na kila kitu alionyeshwa kabisa. So he just came following the vision of God. So a vision is the roadmap into the future. So if it is the roadmap into the future, ukiona hayo maono yaandike. Ukisoma Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3 inasema maono yako yaandike vizuri, yaandike vizuri. Na ukiyaandika kila wakati ukiona unaenda ni kama haingiliani, always go and check how did God show me the vision?
Amen.
Then you continue focusing on that vision. Na lazima itatimia, na itatimia katika kupanuka na katika kuongezeka.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa maana hakuna maono huwa ni madogo. So ukiwa na maono yaandike, then be consistent. Consistent, because it may take time. Inaweza kuchukua muda, na kile kitakachosababisha idhihirike, itimie, is the consistency. Mungu wetu pamoja kuwa anapenda ongezeko, huwa ni Mungu wa mipangilio, ni Mungu ambaye anataka tufanye mambo kwa kufululiza. Usipofululiza, unajua pale kuna subira. Usipofululiza, it will not come through. Na utakuwa na maono yako tu na ni ya Mungu kweli, lakini hayatatimia.
Amen.
So ni mpaka ufululize. Kanuni nyingine ambayo inaweza kuchangia katika ongezeko na kupanuka is hard work. Hard work. Ukiwa wewe ni mtu wa bidii, ukiwa unafanya mambo yako kwa bidii, utakuja kustukia ya kwamba umeongezeka na umepanuka. Hard work. Proverbs chapter 6 verse 5. Hard work. Hiyo ni kanuni ya ongezeko na kupanuka. Ikiwa wewe ni mkulima, wewe unalima, unaamka mapema unalima, unapanda wakati unaofaa, kuta unakuwa na ongezeko. Proverbs chapter 6 verse 6.
Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. 7. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi, hana mnyapara ama msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba chakula wakati wa jua, ukusanye chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Verse 10. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. There is no way utapata mtu mwenye bidii on a serious note ya kwamba akiwa na shida atakuwa tu na changamoto. Mtu wa kuamka mapema, mtu wa kuamka mapema, mtu wa bidii, you always have plenty. Angalia wale watu huenda sokoni. Kuna watu by saa 9 ama saa 10 wako sokoni na washamaliza kuuza, washarudi zao. Wale wanatoka up country. Deals zinafanywa saa 9, saa 10. So wanunuzi wa kwanza saa 10, saa 11 washanunua. Waweza kupata mrundo wa sukuma hivi 20 shillings. Hizo sukuma utaziuza over 600 shillings. Mrundo umenunua kwa shilingi 20. Umeenda na gari maybe 50 shillings ama 100 shillings na 100 shillings. Uko na faida over 100%. And you get the quality. Hata wanakuongezea kwa sababu wanataka waharakishe warudie zingine. Lakini wale wakuja saa 6 unahesabiwa 1, 2, 3, 10. Sasa wewe ndio ukajipange vile hapo utanyonga watu. Na ukiwanyonga unaweza lala hapo zikawa zafanana hivi. Hakuna mtu atanunua. Bwana asifiwe. Mwambie mtu achana uvivu. Yaani wewe mpaka usimamiwe kila kitu. Mwambie hivyo serious. Wewe mpaka usimamiwe kila kitu. Chungu chungu wewe waona. Hawana msimamizi. So wanakusanya chakula chao. Proverbs hapo hapo chapter 12 verse 4. Hiyo ni kanuni ya muhimu sana. Kama tunataka kuongezeka kweli, ni lazima tuwe watu wa bidii. Proverbs chapter 12 verse 4, sorry. Inasema hivi. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Tunataka ongezeko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huu ni ushauri wa free. Huu ni ushauri wa free. Umetokea tu. Mwanamke mwema ni taji ya mume wake, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani. Na kuoza kwa mifupa ni bone cancer, ni ile cancer ya bone marrow. Wewe mtu anaweza kuishi? Hawezi ishi. Na ndio ukirealize wanaume, kama kuna endangered species ni wanaume. Mwanaume by the way, unajua ana capacity kubwa. Ni rahisi sana kumstress mwanaume kabisa kuliko mwanamke. Mwanaume hawezi beba mambo mengi wakati mmoja, hata kama ni genius. Lakini mwanamke anakubebea vitu mpaka kama trailer. Anaweza kuwa ananyonyesha huku anapika chai, na huko huko at the same time anajua hadithi zile zinaongelewa pale nje, na anajua kwa TV kuna nini zote. Lakini mwanaume mwambie apike chai alafu umpatie gazeti, hiyo chai na sufuria zitaungua. So si tutunze waume zetu. We are talking about increase. Kwa maana elewa, mwanaume, the man is the head.
Ukimpatia amani atakuwa na ideas tena nzuri sana. Lakini ukimkoroga hata hana nguvu kabisa. Bwana asifiwe. Tunaongea kuhusu kuongezeka, si ndio? Proverbs 24. Proverbs chapter 20 verse 4. Ni kanuni za kuongezeka na kupanuka. Proverbs chapter 20 verse 4. Okay, inasema hivi: mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi. Kama kuna baridi unapaswa ufanyeje? Si uvae nguo za joto? Hebu angalie. Mwambie hata kama kuna baridi vaa nguo za joto. Kazi lazima ifanyike. Kazi lazima ifanyike. Proverbs chapter 20 verse 4 inasema, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hata hana kitu. Tunataka ongezeko na kupanuka. So ukiwa mvivu, hutaki kupigwa na baridi, si kuna nguo za joto? Hata ukaenda kwa mtumba waweza pata jipulova ya shilingi 50 ama ya 100, utoboe nayo miaka, uwe unaivaa tu wakati wa baridi. Wengine vivyo hivyo hawataki kuja kesho kwa sababu ya baridi. Hawataki kuja morning prayers because of baridi. Mbegu tuachane na uvivu. Hivyo wakati wa mavuno ataomba, hana kitu. Hana kitu. Kanuni nyingine ni kanuni ya neema. Kanuni ya neema. Kanuni ya neema. Grace, grace, grace. Na huwezi kuwa na kila neema. Huwezi kuwa na kila neema. Uko na waweza kuwa na neema maeneo tu machache ama kadha. Kwa mfano, waweza kugundua ya kwamba, waweza kutambua ya kwamba uko na neema kwa biashara. Kama uko na neema ya biashara, lala mbele na hiyo neema. Kama uko na neema ya kulea, Bwana asifiwe.
Amen.
Lala mbele na hiyo. Waweza kuta wewe ni mlezi na kwa sababu ya hiyo neema unasikia tu uwe unachukua watoto wa wale ambao wako kazini, unakaa na wao. Alafu wanakulipa. Unakuwa na pesa zako. Na kwa sababu unawalelea kwako, pesa zinakuwa nyingi, unaanzisha daycare. Ukianzisha daycare, una improve services, wenye magari watakuwa wanakuja wanakuletea watoto wao na wanakulipa vizuri. Wenye kazi kubwa kubwa because hawana hiyo time. Lakini kwa sababu wewe uko na time, kwa sababu ya neema, utaongezeka.
Amen.
Kuna mara nyingi tunafikiria we are thinking, sijui nataka. Mara nyingi watu wengi wanasema wanataka capital, ila hali kile unachohitaji is that grace na idea tu ya Mungu basi. Bwana asifiwe.
Amen.
So hiyo ni kanuni ya muhimu sana, because ukiangalia Paulo vile anasema ni kwa neema niko vile nilivyo. It is grace that makes you. Jambo nyingine, kanuni ambayo inaweza kusababisha ama inaweza kuchangia ongezeko ni skills in trading, skills in trading, skills. Kile kinachotutatiza waliookoka ni kwa sababu tunachukulia tu mambo ya imani hivi hivi. Hapana, we need to have skills. Even to be a people's person is a skill. Jinsi ya kuwasiliana na watu inahitaji kusoma pia. So skills in trading. Ukisoma Ezekieli, kuna statement iko pale, Ezekiel chapter 28 verse 5. Kile kinacho wacha nisome haya maandiko ama tusome tu Ezekiel chapter 28 verse 5. But take it in a positive way. Nikuulize, wangapi wamewahi kwenda kwa hii miji Hii miji ambayo there is prostitution kwa wingi. Wangapi wamewahi kuenda saa 4, saa 5 hivyo, saa 6? Wangapi wamewahi kupita pita? Kwa mfano Mtwapa, wacha nikupatie mfano mzuri. Mtwapa, wangapi wamewahi pita saa 4, saa 5 usiku, saa 6? Okay, angalia hapa. Saa hii, si saa hii ni jioni jioni, utakuta wamevalia nguo mpaka hapa. Nguo nzuri tu. Lakini saa 4, hujui hizo nguo zinaenda zikipanda saa ngapi? Unakuta sasa kuna yule amevalia kama hii. Ni skill. Ni skill ya biashara. Na zingine huku zinaanza zikienda zikiteremka. So kadiri zinavyopanda zinaenda zikiteremka. Kama umewahi notice hivyo? Ni skill. Na ndio maandiko yanasema wana wa nuru tunashindwa maarifa na wana wa dunia. Skills. Kwa ujuzi wake wa biashara alikusanya utajiri mwingi sana. Na ndio sasa hiyo akawa na kiburi. Lakini I want us to take it in a positive way. Ya kwamba ukiwa na skill, na si ya biashara peke yake, ukiwa na skill ya kile chochote ambacho unataka kukifanya, utapanuka. Because you will be doing whatever you are doing with excellence. With excellence. Bwana asifiwe. Kanuni nyingine tutaipata 2 Corinthians chapter 9 verse 10. Na hii itatusaidia sana. Kanuni ya ongezeko na kupanuka. 2 Corinthians chapter 9 and verse 10. Inaongea kuhusu giving, but it talks on how God relates to the giver. Anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate wa chakula atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Now, kwa lugha nyingine ni kwamba ukiongeza mbegu utaongeza na nini? Na mazao. Tuko pamoja lakini?
Amen.
So kanuni nyingine ni kuongeza nini? Kuongeza mbegu. Kuongeza mbegu. Na kwa lugha nyingine unaweza kuiweka saving. Kwa lugha nyingine unaweza kuweka kutunza. Ukitunza, kanuni hii nataka tuiweke hivi sote pamoja. Hii kanuni ni kwamba utunze kile ulicho nacho. Kama ni pesa utazitunzaje? You can put into saving, you can invest. Na hiyo itakusaidia kwa ongezeko. Kama ni vitu tu material uko nazo, unazitumia vizuri. Unajua kuna watu, kuna siku nyingine nilisikitika sana. We were somewhere on a mission. Alafu nikaona wale vijana waimbaji na wale wa vyombo. Na kuna mahali ilikuwa kumewekwa stand ya speaker. Alafu sasa wale ambao wako na nguvu, kwa sababu ya ule ubobi, yani ule tu kujisikia tu, wanaambia watoto wadogo waende watoe speaker. Speaker kama sasa hii unaweza itoa kwa nini kwa stand kweli? Imagine watoto wanang'ang'ana mpaka hiyo kitu pa katokana. Sasa kwanza mkutano ukaharibikia hapo because sauti hakuna. Gharama, pesa ambazo wangezisave zikaingia kwa vyombo. Kutunza kile ulicho nacho kinasababisha uweze kutumia hizo resource kwa kitu kingine, na hiyo ndio itakupatia ongezeko. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo nyingine, kanuni nyingine ni kujua majira, knowing the season. Knowing the season. Si kila season ni ya kufanya kila kitu, hapana. Kwa kila season kuna jambo ambalo unapaswa kufanya. Kujua majira.
Kanuni nyingine is to make use of every opportunity availed to you. Kutumia wakati wowote ule ambao umepewa. Ukitumia wakati ulio nao vizuri, utakuta kuna mambo utakuwa umeyakomboa. Waefeso 5 mstari wa 16, Biblia inasema tukiukomboa wakati kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Jambo nyingine ambalo linaweza kukusaidia kupanuka na kuongezeka ni personal development, kujikuza binafsi, kujikuza binafsi. Unaweza kujikuza kwa maisha ya maombi, unaweza kujikuza katika vile unavyojibeba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vile unavyojibeba, yani vile unavyojipresent. Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukialikwa tu kwa mkutano, jaribu kujikaza tu. Hata kama nguo ni hiyo hiyo moja, ipige pasi vizuri. Bwana asifiwe. Ama unafikiria hiyo haiwezi kukupatia max? Inakupatia. Unaweza kuwa na kitu kizuri, lakini vile unakipackage, watu wataona huyu hata kama kweli ni mhubiri, lakini wacha tusimpatie nafasi. Sasa kuna makinika na haya maelezo. Kuna maneno matatu ambayo ninataka niyaelezee vizuri, alafu tumalize vizuri. Maneno matatu. Nimesikia tu kuhimizika ni yachambue kiasi, alafu tumalize vizuri. Neno la kwanza ni ongezeko, increase, na nitaelezea kwa kizungu increase. Increase refers to general growth in quantity. Increase refers to general growth in quantity. Ongezeko ni kukua katika wingi, katika wingi. For example, kwa mfano, for example, extent in knowledge, wisdom, material things, wealth, possessions, family members, family, business, farms na mambo kama hayo. Nimesema ongezeko ni neno la jumla ya wingi, ya wingi. Naweza kuwa na hekima kwa wingi, ufahamu kwa wingi, uko na watu wengi, uko na mashamba kwa wingi na mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ongezeko. Karama za Roho, utendaji katika huduma, hiyo ni ongezeko. Bwana asifiwe. Haya, neno enlargement, kupanuka, enlargement. Enlargement involves moving from one state of constant limitation to a larger space, place, or scope, or capacity. Wacha nirudie. Enlargement involves moving from one state of constant limitation. Yaani ongezeko ama kupanuka inahusu kutoka kwa kiwango kimoja cha kuzuiliwa, cha kufinyiliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupanuka inahusu kutoka kwa hali moja ya kufinyiliwa hadi kwa nafasi ya ukubwa na mtazamo ulio tofauti. Na hii inahusu kushinda changamoto ambazo zinakuvuta kutokana na mahali pako pa kutulia. Bwana asifiwe. Wacha niseme tu tena. Enlargement involves moving from a state of constant limitation to a larger space, place, or scope or capacity which involves overcoming challenges or being stretched beyond one's comfort zone. Kuna vile unaweza kuwa na shida mpaka ukazizoea na ikawa ni kizuizi kwako wewe kupanuka. Unakumbuka stori ya yule jamaa alikuwa amekaa pale kwa kidimbwi miaka 38? Biblia inasema na jamii ya wagonjwa. Yaani walikaa pale mpaka ikawa ni familia ya wagonjwa. Yaani wamezoea. Wapi yule kiwete ambao wanaketi hapa? Wapi yule kipofu wanaachwa hapa? Yaani ni limitation, lakini wameizoea mpaka wanakaa pale. Mpaka unaona wakati Yesu anakuja, kwa sababu alielekezwa na Roho aende mahali pale, kwa sababu Biblia inasema hali akijua ya kwamba amekuwa hali hiyo kwa miaka 38, akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Angalia vile anajibu, sina mtu. Kwa maana hali hii amekaa nayo mpaka ameizoea. Kataa kuzoea hali yako ya kufinyiliwa. Kataa kuzoea hali yako ya kuzuiliwa. Hiyo ndio itakupatia mtazamo ulio tofauti, na utatamani kutoka hapo na utaanza kusonga. Bwana asifiwe. Kama unakumbuka vizuri vile nimeanza, nimesema increase and enlargement results to uplifting. Ongezeko na kupanuka, ongezeko na kupanuka husababisha kuinuliwa. Wangapi wanataka kuinuliwa? Bwana asifiwe. Hiyo yote nimeongea na lenga tu hiyo, na ndio nitamalizia nayo. Nataka niseme hivi, uplifting nayo kuinuliwa. Umewahi kusikia mtu ameinuliwa? Ukisikia mtu ameinuliwa ni kwamba amewekwa kiwango ama ameingia katika kiwango na katika tabia fulani ya kiroho ama ya kimwili kutokana na ongezeko na kupanuka. Wacha niregelee. Uplifting is an elevation that may be physical or spiritual or emotional as a result of increase and enlargement. Ukisikia mtu ameinuliwa ama ameinuka, ni kumaanisha ya kwamba ako kiwango kinachotokana na kuongezeka na kupanuka, na hii inampatia kukaa katika hali nyingine iliyo tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Hujawahi sikia mtu ikisemekana fulani siku hizi kumpata ni ngumu? Umewahi sikia kitu kama hicho? Mbona hapatikani kwa urahisi? Kwa sababu ameinuliwa, ameinuka, ametoka kile kiwango cha kawaida, ameingia katika kiwango kingine kutokana na kupanuka, kutokana na kuongezeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Now, wacha niregelee tena. Uplifting is an elevation that is spiritual or physical as a result of increase and enlargement where one raises above challenges and achieves a better state of standing in the community or with God. In other words, you become like a principality. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuinuka kunatokana na ongezeko na kupanuka ambako Kumechangiwa na wewe kushinda changamoto, na hii inasababisha uingie katika kiwango kingine kilicho cha juu katika community na hata katika Mungu, kiasi ya kwamba wewe utakuwa ni kama mkuu wa hiyo anga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Such that people cannot ignore you. Hata kama wanataka hawawezi kukuignore kwa sababu umeinuka. Lakini kunatokana na nini? Kunatokana na ongezeko, kunatokana na kupanuka. Kwa mfano, tuseme mfano, saa hii, Bwana asifiwe. Si kuna jina unajua ya mtu kwa hii eneo ambao hata kama hutaki kutaja itabidi tutaje. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni wa muhimu katika hiyo community kutokana na kuongezeka kwake, kutokana na kupanuka kwake. Sasa ametoka katika kuongezeka, katika kupanuka, ameinuka.
Amen.
Bwana asifiwe. Na katika huko kuinuka bado ataendelea kuongezeka na kupanuka. So zinaambatana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukiongezeka na ukipanuka, kwa kifupi wacha niweke hivi. Increase leads to enlargement. Increase leads to enlargement. Kuongezeka na kupanuka, kuongezeka kunaelekea kwa kupanuka. Tuko pamoja? Kuongezeka kunaelekea kwa kupanuka. Kuongezeka pamoja na kupanuka kunaelekeza mmoja kwa kuinuliwa. Kuongezeka na kupanuka kunaelekeza mmoja kwa kuinuka. Are we getting this thing?
Yeah.
Tunaipata kweli? Kwa lugha nyingine, ukiongezeka na ukipanuka unabobea.
Amen.
Ukibobea hauwezi kupuuzwa hata kama wanataka kukupuuza. Whether ni kwa ulimwengu wa kiroho, whether ni kwa ulimwengu wa asili, whether ni kwa ulimwengu wa kibiashara, whether ni kwa ulimwengu wa chochote kile.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio kusudi unaweza kusikia mwanamke bomba. Imetokana na nini? Kazi anayoifanya wale wa mtaa wake wameiona, mpaka wenyewe ndio wameambia watu wa habari. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukiwa katika hiyo hali, sasa umepita kiwango cha kizuizi cha kuzuiliwa, umepita juu, sasa uko juu.
Amen.
And nobody can ignore you. Whether it is in ministry, whether it is in politics, whatever aspect you are in.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe. So uplifting is the result of increase and enlargement. Hiyo usisahau. Now, uplifting ama kuinuliwa, uplifting leads to broad thinking. Bwana asifiwe. Uplifting inasababisha unaanza kufikiria tofauti. Mahitaji yako yanabadilika kabisa. Unatoka kwa kufikiria kuhusu chakula, unatoka kwa kuhusu kufikiria mavazi, unatoka kwa kiwango cha kufikiria kujenga mahali pa kukaa. You are thinking of business. You are thinking of building a legacy.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sijui kama naongea na watu ambao wanataka kupanuka, ama unataka tu upanuke tu ufikie tu hapo. Ongezeka, upanuke na uinuke.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is why you look at somebody like Elijah. Okay, Biblia haiongei sana kumuhusu, lakini anasema Elijah Mtishbi wa kabila la Gileadi akamwambia Ahabu hakutanyesha kama Mungu ambaye mimi husimama mbele yake. So Elijah alikuwa ameongezeka kwa maisha yake ya maombi, kwa maisha yake ya uhusiano wake na Mungu, kiasi ya kwamba sasa the whole of the nation could not ignore him.
Amen.
Bwana asifiwe. Ninaongea na watu ambao wakishika na kufahamu hii, you will be untouchable.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata kama wakitaka.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siongei tu tuinuke, tuwe na vyombo vizuri, tuwe na nyumba nzuri. That is not enough. Hiyo haitoshi. Tuwe na magari, tuwe na nini, haitoshi. Tunapaswa tuwe jina.
Amen.
Jina peke yake ikitajwa, wanasema achana.
Hallelujah.
Huyu hatuwezi kumgusa.
Amen.
Na ukiwa katika hiyo kiwango, you are able now to be in places of making decisions.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna maandiko yanaongea kuhusu mtu mmoja alikuwa maskini na alitoa ushauri mzuri mpaka mji ukakombolewa. Lakini mfalme mmoja alikuwa tajiri mjinga. Is recorded. So unaweza kuwa maskini, uko na idea zako nzuri, but nobody will hear your ideas. Kwani mafundisho ya uongo yanasambaa kwa sababu gani? Kwa sababu ya pesa. Wewe uko na mafundisho mazuri, but you don't have money even to be on media. Mtu anaweza kuwa na mafundisho mabaya na unabii wa uongo, lakini akiwa ako na pesa, ako na station ya radio, ako na station ya TV, utafanya? Utabakia tu pale kulalamika na injili yako nzuri na hakuna mtu anaisikia. Bwana asifiwe. Wakati umefika tuongezeke, tupanuke, tuinuke kwa utukufu wa Kristo.
Amen.
Who could ignore somebody like Paul?
No.
Unaona hata kuna mahali alipelekwa akiwa mfungwa mpaka gavana mwenyewe anaangalia vile huyu mwanaume anaongea na vile ako na ujasiri na maybe vile amejipresent. Biblia inasema hata akiangalia aone kama atapewa kitu kidogo. Na imagine mtu ni mfungwa. May you receive that grace. Yaani uinuke kiasi ya kwamba you cannot be ignored.
Amen.
Bwana asifiwe. Iwe ni kiroho, iwe ni katika ulimwengu wa asili, iwe ni vitu, you cannot be ignored.
Amen.
Bwana asifiwe. Napenda wanaume kama akina Ibrahimu. Unaona Ibrahimu, kuna wakati mmoja mfalme alikuwa na vita, jeshi lake ikawa halina nguvu ya kutosha. Akaenda akamwomba Ibrahimu vijana ambao amewatrain kwa nyumba yake, vijana 300 wamsaidia kwa jeshi.
Amen.
Wakaenda wakashinda vita, wakiwa mfalme akitaka kuwa amu appreciate, akamwambia naomba hivi vitu vyako kaa navyo, labda ile chakula tu wamekula, usije kusema umenitajirisha mimi. I don't need anything.
Amen.
Those are the people we need.
Amen.
Ati mtu anakuja hapo kwa sababu amevalia tu vizuri na kwa sababu umesikia ni nabii, anataka kukutumia vibaya. Hapana. Ukiwa na vitu, you are able to stand your ground. Mtu asikubabaishe na vitu vyake.
Amen.
Unahubiri Injili na kama kuna hitaji unasaidia wale watu na unaenda zako na amani.
Amen.
Hiyo itatupatia kuhubiri vile ambavyo inapaswa.
Amen.
Bwana asifiwe. Usisahau kuandika hii. Uplifting leads to broad thinking,
Amen.
which leads to building a legacy.
Building a legacy. Kuinuliwa kunasababisha mtu aanze kufikiria kwa ukuu na inachochea mtu kuanza kujenga jina ama vitu vitakavyokaa hata kama hayuko kwa hii dunia, hata kama hasimamii. You have systems in place.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama saa hii you cannot ignore Colgate. Hiyo ni jina ya mtu basi. Yes. Colgate ni jina ya mtu. Aliita hiyo dawa jina lake. And it's being sold all over the world. Na mwenyewe wala hata alitoka kwa dunia. Kitambo. Colgate. Ni jina ya mtu. Now tell me, you are selling one item all over the world. Who can ignore you? Hata kama unapata shilingi moja, hizo milioni zote pesa ngapi? You cannot ignore. Hata kama hutaki. Hata kama wataka. Bwana asifiwe. So ukifikia hicho kiwango sasa, lengo lako si kufanya vitu kwa ajili yako, unataka kutengeneza vitu ambavyo hata uhitaji kusimamia, zenyewe zazisimamia. Kwa mfano tuseme umejenga nyumba moja ya Kiswahili, umejenga nyingine, ukajenga na nyingine, ukajenga ka estate, ukajenga na ghorofa. Sasa hiyo hata kama hutaki, utaona mtu wakishajua fulani ndio hii nyumba yake, fulani ni nyumba yake, mtu anakuja kukuomba kazi. Kazi gani? Ya kusimamia hizo nyumba zako. Unamwajiri. Na kwa sababu sasa akili yako unafikiria tayari, hata uko na lawyer. In case huyo analeta mambo yake, hata hauhusiki, anafinywa na hizo pesa zako. Ndio za mfinya, hauhusiki, na wewe uko na amani. Za mfinya anaisha, na ikiwezekana anachangia tena, kwa sababu si atafinywa na atachangia tena. Ndio ulipwe disturbance, ndio ulipo kuharibiwa jina, kwa sababu tayari ushatengeneza jina.
Amen.
Sema, that is my level.
That is my level.
Now, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na ukifikia hiyo kiwango, hata watu wanatamani kuitanishwa na wewe. Watu wanatamani kuhusishwa na wewe. Na watu wataanza sasa kukuletea vitu. Unaona, nataka nimalize vizuri. Kuna mwanaume anaitwa Solomon, King Solomon. Solomon kwa sababu ya kuongezeka kwa hekima na maarifa na kuwa na vitu vizuri vilivyotengenezwa kwa utaalamu, watu walikuwa wanatoka nchi za mbali, wanakuja kuangalia, na wanakuja na dhahabu, wanakuja na silver. Biblia inasema wakati wa Solomoni dhahabu ilikuwa ya kawaida kama mawe, stones. It was as common as stones, gold. Na wasomi wanasema the Queen of Sheba alipokuja, jambo la kwanza akaangalia vile wanavyokula, kukula peke yake kwa meza, yaani wanakula wale wanaomtumikia kwa meza, zile sare wanavaa. Akasema yale nilisikia hata yatoshana na yale ninaona. Na Biblia inasema alipo yule queen alipoona vile walivyokuwa wanapanda kwenda kwa nyumba ya Mungu, Biblia inasema aliishiwa na nguvu. Unaelewa nini wewe? Queen ameishiwa na nguvu, hata si ajabu alibaki hapo. Wasomi wengine wanasema she became one of his wives. Kuishiwa na nguvu bure bure, kwa sababu ameona. Mwambie mtu watu wanataka kuona, si mambo ya kusikia. Hey, Bwana asifiwe. Nataka tuende faida. Namaliza kabisa. Faida. Faida ya ongezeko, faida ya ongezeko, kupanuka na kuinuliwa, faida yake. Tutasoma vitabu viwili, then I'll be closing. Isaiah chapter 7 verse 15.
Isaiah chapter 7 verse 15. Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Kwa maana okay, siagi na asali atakula. Kama sasa nakumbuka kuna mahali nilikuwa ni Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
You wangapi wanajua kutest asali nzuri? At least kuna mmoja. Asali. Asali. Asali pure huwa inanata. Kama iko kwa chupa clear, ukiinamisha hivi haikuji na drops, inashikana na mpaka ile iko chini na inaanza kuwa nyembamba tu mpaka iishe kabisa. Lakini ukiona ina drop hivi, si asali. Si nimekusaidia? Inahitajika ununulie yogurt. Bwana asifiwe. Unaona Isaya vile anasema? Anasema siagi na asali. Na siagi inatokana na nini? Siagi imetengenezwa kutoka kwa maziwa. Kumaanisha maziwa yamekuwa mengi kiasi ya kwamba yameganda, umeyastore kutoka kwa hayo watengeza siagi. Plenty. Alafu verse 22 hapo Isaya anasema hivi. Verse 22. Kisha itakuwa kwa sababu wanyama hao watatoa maziwa mengi, atakula siagi, kwa maana kila mtu aliyesalia katika nchi hii atakula siagi na asali. Bwana asifiwe.
Amen.
Si uwe hayo ndio maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikula siagi na maziwa, unajua hata utaishi maisha marefu. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia huyo mwanaume anaitwa Ayubu. This man was rich. Na hapo kwa Ayubu peke yake utaona faida za ongezeko na kuinuliwa. Faida ya ongezeko na kupanuka na kuinuliwa. Yeah. Job chapter 29 verse 6 na kuendelea. Utaona pale faida. Faida, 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 faida. Ukiwa na vitu kwa wingi, ukiwa umepanuka, hapo utapata faida kadhaa zimeandikwa hapo. Job chapter 29 from verse 6. Huyu mtu maandiko anasema alikuwa tajiri katika nchi yote ya mashariki. Naelewa pia alikuwa mwelekevu. So he was a God-fearing man but very rich. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani alisema watu wameokoka hawezi kuwa tajiri? Wanaweza kuwa tajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuanzia mstari wa 6. Wakati hatua zangu zilikuwa zikioshwa na siagi. Alikuwa anaosha miguu yake na siagi. Kumaanisha mifugo alikuwa kiasi gani? Hawana hesabu. Ndio mahali nilipomimina mito ya nalo jabali lilimimina mito ya mafuta. Wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu, hao vijana waliniona wakajificha. Hii ni nini? Ni heshima. Heshima. Lazi ukipita hivi watu heshima. Na kiti chake anakiweka kwa njia panda, kumaanisha he had a place in the community and nobody could ignore him. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu, hao vijana waliniona wakajificha.
Nao wazee wakaondokea na kusimama. Wazee wana yaani anatokea tu mtaani, yeye hata anatokea tu mtaani, anatokea tu mtaani. Wazee wanasimama. Ni nini anafanya wasimame? Si umri, it's not age, ni vitu. Sema vitu. Nani anataka kuwa na vitu?
Hallelujah.
Yaani wote wataka wakuu. Angalia sasa, wakuu wakanyamaza, wasiseme. You become a voice.
Amen.
Nobody can speak. Hata kama alikuwa anataka kuongea, mradi tu umeingia, sema yes Peter, wacha Peter aseme kitu,
Amen. Hallelujah.
wacha Esther aseme kitu, hata kama ulikuwa na la kusema. Na kwa sababu ya hiyo nafasi, na wewe unakuta, kwa maana hakuna mtu anakubabaisha, unakuta hata uko na sauti, maneno yanatoka. Na hata kama umeongea ujinga, wanapiga makofi.
Amen.
Yes. Kwa sababu anajua pale hata unaweza wanunulia chai. So watakuwa wana Wow, maisha mazuri, maisha mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe. Sema nakataa umasikini. I refuse it. Poverty with a passion. I hate poverty. Hebu sikia. Sauti yao mashehe. Sauti ya mashehe, hao ni mashehe sasa. Sauti yao mashehe ilinyamaa na ndimi zao zilishikamana na makaakaa yao. Akitaka nga natulia tu hapo ndani aongee, kwa sababu mwenye vitu amekuja na yeye, hata huku ana shughuli na wao, wewe uko mtaani tu. Sio iwe ndio sehemu yako.
Amen.
Maana sikio liliponisikia ndipo likanibariki. Angalia, pia watu watakuwa wanakubariki bure bure, yaani wanakubariki na unaendelea kubarikiwa. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu kabisa wako very corrupt kwa nchi hii ama kwa dunia, very corrupt, lakini kwa sababu yule mtu ni tajiri, anachimbia maskini visima, free water. Wale maskini wakichota maji, oh, Mungu ambariki, na ni mwizi, na atabarikiwa kweli, kwa sababu Biblia inasema unaposaidia maskini wamkopesha Mungu.
Mm.
So huyu mtu na wizi wake na ubaya wake, kwa maana ako na vitu, wewe una hakuna kitu umefanyia community na uzuri wako.
Mm.
Unaona sasa vile shetani anatuchezea.
Mm.
Yaani anahakikisha unyimwe una vitu, alafu wewe unazidi kulaaniwa na watu na unalaanika kweli. Sasa huyu ni wa kazi gani pamoja na maombi yake? Yes. It is that serious. Unakuta mtu ameiba mamilioni, lakini hata serikali hata kama wangetaka wamshiki, God protects him kabisa. Ona sasa hiyo si sawa. Ni hivyo, kwa maana wewe unaposaidia wa maskini unamkopesha Mungu. So God will make sure he protects you. Hata kama wewe ni mbaya. Na je, watu waliookoka tukawa ndio tunasaidia community hivyo, si itakuwaje? Itakuwa ni furaha na itakuwa ni baraka zaidi. Bwana asifiwe. Na jicho liliponiona ikanishuhudia. People were like, walifika mahali ikawa, hey, Ayubu yuko mtaani, kila mmoja anafurahikia kwa sababu, angalia, nalimuokoa maskini aliyenililia. He was a shoulder to lean of every person that was poor.
Every person that was poor. Nimeangalia watu kadha katika nchi hii, sitawataja majina kwa sababu mtu unamtaja majina alafu anakusue na wewe ulikuwa unahubiri, alafu sasa utamlipa. Sababu jambo la kwanza hakukutuma kumuongelea, pili anatunza jina lake na iko kwa sheria. So kuna watu nimeangalia katika hii nchi, unakuta mtu yuko vile alivyo, lakini kwa sababu anasaidia maskini, yule mtu haishiwi. Hata serikali ikajaribu kukoroga akaunti zake, unakuta bado wako sawa. Mbinu ni ipi? Ni ya kusaidia. Haya, wewe huna, wewe mwenyewe wataka usaidie. Kile ambacho hauna unapokonya, unapewa yule ako naye. By the way, unajua kama uko na pesa kidogo kwa benki, wewe ndio una maintain zile akaunti kubwa. Huwa inamumunywa hii. Kuna pesa hazitolewi, hazifanywi nini? Services. In fact zapaswa kuongeza, zapaswa ziongezewe. Lakini zile kidogo inamumunywa mpaka inabidi wewe sasa uongeze zingine zimumunye. Wacha nimalize hii chapter tu alafu ndio tumalize. Nilijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba. Nalikuwa macho kwa vipofu, nalikuwa miguu kwa waliolemewa. Nilikuwa baba kwa wahitaji na dawa ya mtu nisiyemjua. Nalichunguza, nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Ndipo niliposema. So ukienda usome hayo maandiko utaona kuna haja tumuombe Mungu, tuwe na bidii, tuweze kupanuka na tuweze kuongezeka na tukaweze kuinuka. That is how we can become a voice. Hivyo ndio watu wataweza kusaidika kupitia kwetu.